Asante sana Deputy President Bwana Riggy G, Governor Johnson Sakaja, Senator wangu Sifuna ambaye pia ndio Secretary General wa chama changu cha ODM. Unajua Bwana Riggy G, mimi ndio nilitangulia kuvuka sakafu, wakanipiga sana, lakini Biblia inasema kuwa kuna wenye watatangulia lakini si yeye. Mimi nilienda tu kutayarisha njia, na sasa baba siku hizi akiingia State House anapata kijana yake hapo, mimi ndio namwekea chai. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu Mejja Donk. Unajua ukiwa parliament unaingia hapo kama form 1 na unatafuta rafiki mmoja na kufundisha njia, na ni Mejja ndio one of the few people who welcome us in parliament, na tumekuwa tukitembea naye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Jalango kutoka Lang'ata, ama ukipenda Lang'ata 1. Asanteni sana.
Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Mr. Rigathi Gachagua, the church, my colleagues. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi majina yangu naitwa Amos Mwago Maina, mbunge wa Starehe constituency pale CBD pale town katikati. Na nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu na za familia kwa ndugu yangu Mejja Donk, mtu nimejua miaka mingi sana, mbunge mwenzangu pale Nairobi, and a truthful man also. So leo mimi sitasema mambo mingi ya siasa, but Bwana Riggy G, mimi nakuomba hivi. You've seen the business community of Gikomba present here. That is an industry that has employed so many people. The unlearned people tumekuwa wengi sana pale Gikomba. Sisi tunaomba utusaidie for our business environment ya Gikomba. Mimi nimezaliwa hapo, mahali inaitwa Equity, kwa hiyo nyumba iko hapo. Na I've been brought up in the business community. And this is the strongest community yenye tuko nayo kama Kikuyu. The business community is the most powerful instrument tuko nayo sisi kama Wakikuyu. As far as mimi ni wa chama ya Jubilee ya Uhuru Muigai Kenyatta, I must support your efforts in uniting the mountain, and we are fully behind you because we should have.